Canisters to disperse traders and local leaders who had gathered at Kanduyi in Bungoma, where demolitions were ongoing. During the brawl, three people were injured and taken to Bungoma West Hospital, where they were treated and discharged. The leaders, led by Wafula Wamunyinyi and Bungoma businessman Zachary Barasa, who are also present, condemned the ongoing demolitions, saying they were subjective. The demolitions have now entered 3 weeks as several leaders call for an end to the ongoing demolitions until cases before the courts are determined.
Sisi tunashutumu hii vitendo ya kinyama ya kufurusha wafanyabiashara katika Bungoma, na tunarudia kuwapatia onyo, hatutasimama tuangalie tu watu wakiumizwa. Nilisema tutachukua hatua. Tumepanga mkutano yetu na wafanyabiashara ambao waliathiriwa, na tutakuwa tunachukua hatua ambayo tutakubaliana. Sawa sawa, mutasimama na sisi, mutasimama na wao.
Mimi nashutumu hii kitendo ile imefanyika na serikali ya county government ya Bungoma na pia na serikali ya Ford Kenya, sababu hii kitendo kimelenga wale watu wadogo wadogo katika kaunti ya Bungoma. Imelenga wale mama mboga, imelenga wale mahasla, wale watu wa vioski ndogo ndogo, haijalenga wale mabwenyenye, sababu tuna sheria mbili katika kaunti ya Bungoma. Ukiona gavana wa Bungoma ambaye ni Kenneth Lusaka, yeye amejenga nyumba katika uwanja ndege, katika shamba ya serikali, lakini nyumba yake haijaguzwa. Ukiona maduka mengi hapa yako katika barabara ya mwenyenye hayajaguzwa, lakini wale watu wameguzwa ni mama mboga, sababu wanataka hao watu wahame katika town ili ikifika wakuwe maskini. Ikifika wakati ya kura watakuwa wanapewa shilingi 100, shilingi 200, wanaweza kupiga kura. Sasa.